Hey, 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 hey. Ndoa, kwa nini tunaoana? Kwa nini tunafunga ndoa?
Mtu jasiri. Wazazi hongereni sana. Namna mlivyomjengea ujasiri na namna anavyokuwa anaongea, mimi nilikuwa naona kabisa hata unaweza ukajua kwenye akaunti yake ana shilingi ngapi. Uongo uongo? Yaani bwana harusi anaongea kwa confidence. Anapoongea vile tu unajua kabisa bwana huyu lazima atakuwa amemaliza mahali yote adaiwi. Uongo uongo? Unajua bwana harusi anapoongea, alafu bwana harusi mwanaume kama huyu jasiri, mwanaume yeyote aliyeoa akiombwa hela na mke wake haendi kuhesabia chooni. Uongo uongo? Kuna wanaume wana tabia za ajabu shosti. Kuna wanaume wana tabia za ajabu shosti. Unamuomba hela anakwambia subiri kwanza, anaenda toilet kama ndio anakutolea kule na hesabu. Nasikia hii hapa. Mungu sio huyu, sio huyu. Pigieni makofi bwana harusi. Jamani. Alafu huyu kijana sio muongo, alimwahidi udada miaka 5 6 iliyopita, dada nitakuoa, dada nitakuoa, na mpaka leo ameingia kwenye altari ya Bwana. Lakini shosti huyo uliokaa naye, kama huyu ndio mwaka dada, wanaume waongo sasa hivi usipime. Wanaume nyinyi Mungu anawaona, nyinyi wanaume Mungu anawaona, watu wadanganya wadada wanaume. Mungu anaona, nawaambieni. Muwaoe wenzenu, muwaoe. Ndio maana sasa hivi akina dada, ndio maana ukiwaambia wajitambulishe, utasikia mimi naitwa Jeni, bi harusi msaidizi wapi na wapi jamani. Halafu sasa uwakute mabinti wako kanisani wanavyomuomba Mungu wapate wachumba wa mabinti. Na nyinyi mabinti Mungu anawaona nyinyi mabinti nyinyi. Wakati ndio maana mnachelewa kuolewa kwa sababu mna masharti. Kwa sababu unakuta binti anamuomba Mungu anasema, afu anachanganya na Kiingereza na usomi. Eti, "O Bwana wa majeshi, haleluya. Naomba unipe mume Bwana. Haleluya. Yeah, because I need a husband. Naomba unipe mume, halafu mume mwenyewe utakayenipa awe na six pack." Jamani, six pack maana yake mwanaume aliyenenepa juu amekondeana chini, anamsaidia nini? Masharti mengine hayafai shosti. Omba mapenzi ya Mungu. Tutasikia, Bwana wa majeshi, naomba unipe mwanaume ambaye ana Prado. Wewe babako ana Phoenix, ana baskeli. Masharti ya nini sasa? Hayo na mabinti hao wanaombaga hivi, wanaomba wakiwa na miaka 17 mpaka 22. Na Mungu alivyo mwaminifu huwa hawajibu kwa sababu wana masharti. Sasa ikifika miaka 22 kwenda 23, 24, Mungu hajajibu. Wanapoanza kuomba utasikia, Baba, naomba unipe mwanaume, nani mwanaume mwenyewe unipe tu, hata kama mfupi kama nyote, mimi pokea tu. Jamani, ombeni mapenzi ya Mungu. Huyu dada wakati anaomba mchumba apewe mchumba, kwanza alifunga na kuomba, aliacha, alifunga novena, siri yake yote ninayo. Mfuateni huyu dada, atawaambieni namna alivyompata Godfrey. Haleluya. Amtoe hata mia, naongea kwa matilo, hapiga sherehe, tushamaliza hiyo. Ndiye mlete mwenyekiti hapa. Twende. Naitwa MC Mbogoro, handsome Manenda the New City.
Watu wamutukuze Mungu kupitia ndoa yetu tunavyoishi, ibada takatifu ndoa.
Ndoa ni ibada, ni ibada takatifu.
Mami, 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 haleluya.
Maneno yasipate